Azimio la Umoja. Sasa chama cha Wiper kinaazimia kumrejesha tena katika muungano huo. Uamuzi wa Wiper kutaka kumrejesha Kalonzo katika muungano wa Azimio umeibua mjadala la iwapo ana chaguo ngapi kisiasa. Brian Amwai alifanya mahojiano na mwanasheria Danstan Omari na hii hapa taarifa yake.
If OKA had not been messed up under this legal situation, I would have convinced my brother Gideon to be my running mate.
Kalonzo Musyoka ni kiongozi ambaye katika ulingo wa siasa anajulikana kama kiongozi asiye na msimamo thabiti, jambo ambalo limedhihirika mara nyingi haswa uchaguzi mkuu unapokaribia. Mwaka huu kutokuamua kwa Kalonzo kunamweka katika njia panda, huku akitakiwa kurejea muungano wa Azimio na wanachama wake siku chache baada ya kung'atuka katika muungano huo akisema kuwa atawania urais.
But what we have decided and we have discussed as leaders is that, you see, the country is greater also than Wiper itself. And that because we had already agreed to work under the Azimio One Kenya Alliance, that maybe it is time that we exhaust all the options that were available under the Azimio One Kenya Alliance, because there is a dispute resolution mechanism under that alliance. So we are asking our party leader that we do reconsider the possibility of having further discussions on this coalition arrangement.
Kulingana na chama hicho cha Wiper, kwa sasa kinaandaa mazungumzo na kwamba kitamshawishi Kalonzo kujiunga tu tena na muungano huo wa Azimio kupitia kwa mkataba maalum. Wakili Danstan Omari anasema kuwa muungano huo haukuweka wazi ni maafikiano yapi yaliyoafikiwa, akisema kuwa uamuzi wa Kalonzo ni wa kumfanya kujiinua kisiasa yeye mwenyewe, kwani ujio wake Kalonzo katika muungano huo utakuja na kura za kutoka eneo la Ukambani.
The politics of Kalonzo seems to be mesmerizing both parties. The other day, William was very, very close to Kalonzo. Tomorrow, Kalonzo has taken this direction. So Kalonzo has perfected the chameleonic type of politics, which Azimio and the Kenya Kwanza are trying to catch up with, because he is the decider of this election. 2022, wherever Kalonzo will go, adds on top 2 million votes, and the margin between the two people might not be more than a million. So is Kalonzo not the person to decide?
Omari anasema kuwa ikiwa kiongozi huyo wa Wiper ataamua kujitosa debeni, basi huenda kukawa na marudio ya kura, kwani pande zote mbili zinaweza kushindwa kupata idadi ya kura zitakazowawezesha kupata urais.
Kalonzo might be going to create a runoff. His value after the runoff, after the results are out, will be a million times more. The way people underrate him, if he creates a runoff, what will be his condition?
I want to be the deputy.
That's what I'm saying. It is possible. Kalonzo has held the two like this. They can't escape from him. They must beg him. And I don't think he will accept he has a trump card after the results are announced. Anybody who will go with a million votes, that automatically will go to a runoff. And that is Kalonzo.
Kumtaka Kalonzo kurudi Azimio ni njia moja ya kupigania nafasi yake katika
Managing every step to raise his value. He has told you make noise like this. The same day we are seeing Kalonzo in Ukambani taking care of cattle. A few hours, he's with President Moi, he's with President Uhuru Kenyatta in London.
Huku wanachama wa Wiper wakizidi kumrai Kalonzo Musyoka kutupilia azma yake ya kuwa rais mbali na kujiunga na muungano wa Azimio, uamuzi atakaochukua Kalonzo wazidi kuibua mjadala katika ulingo wa siasa. Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi.